Ni miaka miwili imepita tangu tufanye mahojiano maalum na mzee Ndelekwa Ayo, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 101, lakini leo hii ni Mei 2023, imepita miaka miwili, tumekutana na mzee huyu kwa ajili ya kuendelea kuzungumza naye kwenye exclusive interview naye, kwa sababu aliamua kujichimbia kaburi lake mwenyewe na kaburi hilo lipo nyuma ya nyumba ambayo anayoishi. Mzee huyu aliamua kufanya hivyo baada ya yeye kusema kwamba atakapofariki dunia hatahitaji kuzikwa sehemu tofauti na hapa, na alisema kwa kipindi kilichopita aliweza kuuza maeneo baada ya kupisha mradi wa Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba bypass kwa barabara hiyo wakati inajengwa, kuna fedha ambazo yeye alizipata. Sasa hivi mzee huyu ana miaka 103 na bado ana nguvu na yupo imara. Tukasema sio vibaya leo tufike hapa nyumbani tuzungumze naye ili tuweze kufahamu maendeleo yake yakoje pamoja na mambo mengine.
Naendelea vizuri tu, sio mbaya sana, lakini ugonjwa nilionao unanitesa ni miguu.
Miguu.
Mwili mwingine nikienda hospitali wananipeleka kwenye kompyuta, natoa nguo zote, wananipima, wakaniambia wakati ulikuwa kijana na nguvu za kazi ulizidisha kazi, sasa viungo vyako vinasakika, ndio maana ukawa ni msaifu. Ulizidisha sana kazi za kilimo na ufugaji.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi gani ngumu kwa miaka hiyo ya nyuma?
Kazi yangu nimefanya toka nikiwa mtoto ni kilimo na ufugaji, sijafanya kazi zingine. Naweza nikatambua tu, maana wakati Magufuli alipoingia uongozi hapa Tanzania, nikawa na redio zangu hapa ndani, nasikiliza kila kitu kinayoendelea Tanzania. Mpaka hapa nilipo naelewa kila kitu alichokifanya, na mpaka siku amefariki kweli nililia machozi, kwa sababu sijaona kiongozi mwingine yote rais ambaye aliweza kufanya kazi ambapo Nyerere alikusudia sifanyike mpaka kufungua makao makuu Dodoma. Ni Magufuli amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo mambo mengi hapa kichwani yapo ya Magufuli.
Ni mambo gani matatu ambayo unayakumbuka ambayo yaliwahi kufanywa na hayati aliyewahi kuwa rais wa awamu ya tano ya Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli?
Kazi alizozifanya, alinunua ndege 11 na akopi ananunua keshi. Upande wa bahari akatengeneza meli. Tanzania akajenga barabara salami mingi, akaleta viwanda kwa wingi, hospitali kwa wingi, watoto kusoma bure, hawalipi malipo tena. Kwa hiyo vitu vingi sana alifanya. Akawaambia maana ya kujenga kaburi, ili kaburi ni kwamba serikali imeamua sehemu za kwenda kusika watu. Hasa kaburi langu, malikia wangu nimemjengea kaburi hapa nyumbani. Sitaji nikamuasha nikapelekwa porini kwenda kusikwa porini. Ndio nikajenga kaburi la kwangu na nyumba yake. Nikaiomba na serikali isije ikanishukua nikapelekwa porini nikaasha malikia wangu hapa nyumbani. Nisikwe hapa hapa. Na maana ya kuomba Ni kwamba najua serikali ikiamua kitu kwa maandishi ni wanakaa kwenye mikutano, kikiamuliwa kikiandikwa, kufuta ni kazi ngumu. Nikaandika barua yangu nikampa kijana wangu apeleke serikalini ili wajue kitu nimewaomba wanisaidie. Hili la kwangu au la malkia wangu?
La kwako.
La kwangu. Kweli nilitumia kama milioni 2 kushimba na kupika ribu na kulipa wafanyakazi ambao walikuwa wananini, ndio pesa nilitumia. Niliuza eka 7 nikapewa milioni 400 ambazo tulikawana na familia yangu watu 12. Tukakawana kila mtu akachukua milioni 30 na 422,000. Nakumbuka kabisa.
Na kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 101. Jambo nalikumbuka ni kazi nilikuwa nafanya za kilimo na ufugaji. Ndio kitu iko kwenye kichwa changu. Hata watoto wangu nawaambia, kazi mtakayofanya Mungu akinitoa hapa duniani, muendelee na kilimo na ufugaji. Ni kazi sina baraka kwa Mungu. Mungu alisibariki. Asina ufisadi, unakula kwa jasho lako. Hata malikia wako anasaa kwa shida. Ndio kitu Mungu alituachia, ndio kitu naelewa. Nina watoto 10. Hapana, wengine wamefariki.
Niliposimama ni pembezoni mwa kaburi ambalo mzee Ndelekwa Ayo ambaye ana umri wa miaka 103 alilijenga, na anatueleza kwamba alitumia kiasi cha fedha shilingi milioni 2 za Kitanzania katika kuhakikisha kwamba anajijengea kaburi lake, ambapo atakapofariki dunia aliandika wosia kabisa kwamba atapumzishwa hapa katika eneo hili. Tumemtembelea tuweze kuona hali yake iko vipi, lakini tumemkuta bado ana nguvu na anazungumza, kwa sababu ni miaka 2 imepita tangu tulipozungumza naye. Leo tukafika hapa nyumbani na tumezungumza naye na ameongea mambo mengi ambayo nafikiri utakuwa umeyatazama yale ambayo ameyazungumza. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Sita kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia pale kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Pia mimi unaweza kunicheki pale kwenye Instagram, tumia godtza_ayotv kwa ajili ya kunisogezea taarifa mbalimbali.